Siogopi, hali yangu nachilea, sivijui visa vipi pale nyuma kutokea. Niendako sikujui, mkimbizi naitwa. Sitoroki nchini mwangu, ugenini kutamani, sidiriki, malimwengu yananizonga jamani. Niendako sikujui, usalama nazengea, siyajui nisemayo, machafuzi nayapisha. Siyajui nionayo, ni maasi ya kutisha. Niendako sikujui, amani najitakia. Sipotei, sipumbai, hali njema naisaka. Sishangai, sitambui, chanzo cha yangu mashaka. Niendako sikujui, maskani natafuta. Afrika, Afrika, wana wako tunalia, twateseka, twateseka, bara letu kulilia, kwa majanga na visanga. Ukimbizi kuzidisha, viongozi muongozao Afrika, mmaizi, mmaizi, utulivu kuuweka, zi nchi zetu ukimbizi kupunguza. Swali, lipe kichwa mwafaka shairi hili itakuwa ni kuhusu ukosefu wa au majanga yaliyoko Afrika, hivyo na mtu kuwa mkimbizi. We become a refugee either due to political violence, inaweza kuwa pia ni kutokana na majanga. Alafu fafanua bahari tatu za shairi hili. Mwanzo ni tathlita kwa sababu lina mishororo mitatu, lina vipande vitatu, hivyo litakuwa ni ukawafi, litakuwa sakarani kwa sababu tayari lina zaidi ya bahari moja. Aidha tunaweza kuliona kama shairi mtiririko. Hajaweza kutiririka kwote. Raguni kwa sababu kuna vina keketo. Swali lingine, onyesha mpangilio wa mizani na vina katika ubeti wa tano. 1, 2, 3, 4, 5, huo. Haya, unaweza kuonyesha una mpangilio upi wa mizani. Haya, swali lingine, mshairi ana ushauri gani kwa viongozi wa Kiafrika? Anasema viongozi, viongozi muongozao Afrika, maizi, maizi, utulivu kuweka, waweza kuweka utulivu barani. Alafu mshairi ana falsafa gani? Falsafa ni nini? Ni msimamo wa mwandishi. Yeye anaona kwamba ana maono, licha ya kwamba anatorokea asikokujua, anajua kwamba hapotei, hapumbai na hali njema anaisaka. Alafu taja na ueleze tamathali zozote mbili katika shairi hili. Kuna takriri, sikujui, sikujui limerudiwa rudiwa. Pia twateseka, twateseka. Swali lingine, shairi la aina hii hutumiwa vipi katika fasihi simulizi? Hutumiwa kuzindua. Eleza maana ya msamiati huu kwa mujibu wa shairi Sidiriki na Nazengea. Kwa heri.